Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wasallam tasliman kathira. Leo inshallah tutasoma hadithi nambari 70 kutoka kitabu cha Riyadh Salihin, mabustani ya watu wema. Hadithi hii imepokelewa na Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, hakika dunia ni tamu, rangi ya kijani. Hakika Allah ametawalisha humu ili awatazame mtakavyotenda. Basi ogopeni dunia na muwaogope wanawake. Hakika fitna na majaribio ya mwanzo katika wana wa Israeli yalikuwa ni katika wanawake. Rawahu Muslim. Hadithi hii yatufundisha kwamba utajiri wa majumba wa huu ulimwengu, utajiri wa mali ni matamanio ya kila mtu, kama vile mnavyoona matunda freshi ambayo matamu na yanavutia, na kwa kila mtu anayataka yale matunda. Matunda mazuri matamu ya ulimwengu huu ni wanawake. Lakini wakati huo huo inawezekana kuwa ni mtihani mkubwa na uharibifu mkubwa kwa yeyote yule atakayeelekea kwenye utajiri na kuwa na wanawake wengi, na atadharau maamrisho ya dini yake na imani yake, basi atapoteza mali zake na atakuwa mwenye hasara duniani na akhera. Na yeyote atakayeweza kuwa navyo hivyo na akahifadhi maamrisho ya dini yake, yani atakuwa na mali na majumba na mke au na wake zaidi ya mmoja, na akahifadhi dini yake na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi atafaulu hapa na akhera. Basi tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, tupe imani katika nyoyo zetu na tupe takwa, tukutii Mola wetu, tupe shifa katika maradhi yetu, tujalie toba kabla mauti yetu, tujalie shahada siku ya kurudi kwetu, na tujalie kwa mkono wa kulia utupe kitabu chetu, na pepo ya Firdausi tupelekee Mola wetu. Amin ya Rabbil Alamin. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.